Lakini ukiangalia kuvuja jasho kwake katika ligi kuu mpaka kufikia hiyo mechi ya 8, tunaposema dakika 626 kati ya dakika 720, ukiweka katika asilimia utaona hapo kana kwamba ni asilimia 86.944444 to infinity, around asilimia 87. Si haba sana, ni nzuri sana katika uwajibikaji wake, kuvuja jasho kwake. Lakini katika ligi ya mabingwa je? Katika ligi ya mabingwa mechi ya mwisho aliyocheza Simba dhidi ya Wydad Casablanca na kushinda 2-2 hapo kwa Mkapa, ni mechi ambayo Simba walifanya vizuri sana kama timu. Ni mechi ambayo Simba walipata ushindi waliostahili, walicheza kimbinu mno baada ya kupata mabao mawili kufikia dakika ya 38 yaliyofungwa na Leandre Onana Esomba dakika ya 36 kwa pasi ya Kibudi, dakika ya 38 kwa pasi ya Mzamiru Yassin. Simba baada ya kuongoza 2-2, mwalimu Abdelhak Benchika akabadilisha sana uchezaji wa timu. Mwishowe akawatoa wachezaji karibu wengi wale ambao asili yao ni kushambulia. Chama alikuwa ni miongoni mwao waliotoka, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis Prosper, Jean Baleke ni miongoni mwa walioondolewa ili kuongeza wachezaji ambao asili yao wao ni defensive minded players. Ndio ilikuwa vipi? Ili kujua mchango wa Chama katika mechi hiyo ni kwamba mwalimu Abdelhak Benchika katika mechi hiyo aliingia kwa mfumo wa 4-4-2 ambao ni mfumo mama unafahamika katika mpira wa miguu, kwa maana kwamba alianza na golikipa wake Ayoub Lakred siku hiyo katika kikosi chake. Ayoub Lakred, mbili alikuwepo Kapombe, tatu alikuwepo Shabalala, katikati hapa alikuwepo Enoch Inonga Baka pamoja na Che Malone Fondoh. Lakini mbele yao kidogo katika wale wanne wengine alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, alikuwepo Mzamiru Yassin, pembeni alikuwepo Leandre Onana Esomba, alafu kukulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper. Sasa katika wale washambuliaji wawili vinara alikuwepo Jean Baleke pamoja na Clatous Chota Chama. Nimejaribu kuonyesha tu as a sketch kama rafu tu ya kikosi kilivyokuwa katika siku hiyo ambapo mwalimu Benchika alianza kwa mpango wa 4-4-2, ingawa baadaye alikuja kuwapurura kwa kuwatoa washambuliaji wote na kuwaingiza Israel Patrick Mwenda ambaye alikuja kufanya hapa kuwe na mabeki wawili kwenye makaratasi wa kushoto kwa sababu aliungana na Mohamed Hussein Shabalala, huku alimuingiza David Kameta Duchu akawa pamoja na Kapombe wakawa wawili, lakini pia alikuja kumuingiza Kennedy Juma Wilson kwa kumtoa Mzamiru Yassin. Of course aliyotoka ni pamoja na Mzamiru Yassin, akaingia Kennedy Juma Wilson, wakaja kwenye makaratasi kuonekana ukuta una watu 7. Halafu hapa alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, alikuwepo na mchezaji Abdallah Khamis alikuja kuungana na Fabrice Luamba Ngoma. Mshambuliaji kinara akabaki John Bocco. Kwenye makaratasi ilikuwa hivi. Of course kuingia kwa Kennedy Juma Wilson sikumbuki kama alitoka Mzamiru moja kwa moja akaingia yeye, lakini katika waliotolewa ni pamoja na Mzamiru, lakini walioingia ni pamoja na Abdallah Khamis, ni pamoja na Kennedy Juma Wilson, ni pamoja na Israel Patrick Mwenda, ni pamoja na David Kameta Duchu, ni pamoja na John Bocco. John Bocco yeye alikuwa mbele. Sasa katika siku hii Chama wakiwa yeye na Baleke hapa mbele, Chama alikuwa eneo hili hapa. Yes, katika washambuliaji wawili. Sasa katika siku hii cheza yake kiasi fulani unaweza kusema haikuwa katika kiwango sana kulinganisha na wachezaji wenzake. Ndio Simba nzima kwa viwango, ukiangalia baadhi ya vyanzo vinaonyesha wachezaji ambao walikuwa na kiwango cha chini cha mchango kutokana na majukumu waliokuwa nayo. Jean Baleke alikuwa na alama 6.5 kati ya 10 ambazo tunaweza kusema ni asilimia 65. Halafu Clatous Chota Chama alikuwa na 6.9 kati ya 10 ambazo tunaweza kusema ni asilimia 69. Hiki ni kiwango cha chini mno ndani ya Simba kulinganisha na wachezaji wengine katika mechi hii, kwa sababu wengine wote performance yao ilikuwa ni asilimia 70 plus. Yes, wala si vinginevyo. Chama. Na kwa nini aliscore kwa alama za chini kama ilivyokuwa kwa mwenzake Jean Baleke? Chama siku hii aligusa mipira mara 31. Chama katika mipira hii 31 aliyoigusa alitoa pasi 23, lakini zilizofika zilikuwa ni pasi 19, sawa sawa na kusema ufanisi wa pasi ulikuwa almost zaidi ya asilimia 80, kama asilimia 83, si mbaya. Lakini ni pasi unaweza kuziona ni pasi 19 tu kati ya Pasi 23 alizopiga amegusa mara 31, na alicheza kwa dakika ngapi? Makini na la msingi pia kulitambua, alicheza kwa dakika 61 katika mechi hii, dakika 61 Chama huyo. Lakini hakuwa na shuti lolote la kulenga lango wala la kutoka nje Chama. Hakuwa na assist, yes, hakuwa na bao, hakufunga, hakutoa assist Chama katika mechi hii. Hilo halitoshi. Pasi kwenye opposition box, tunasema kwenye 18 kule, kati ya pasi hizi 19 alizopiga, iliyofika ilikuwa ni moja. Kumbuka yeye alikuwa miongoni mwa washambuliaji vinara katika mechi hii, yeye pamoja na Jean Baleke. Lakini miguso 31, mguso alioupata mpira ndani ya 18 eneo hatarishi la mpinzani kwenye opposition box ni mara moja. Lakini dribbling Chama, yani kwa maana kukuta mpira kupiga chenga na kufanikiwa, alifanya mara moja tu Chama. Lakini yeye wapinzani walidribble mipira kwake na kumpita mara mbili, tunasema dribble past, alipitwa mara mbili, yeye akipita mtu mara moja Chama katika mechi hii. Lakini pia Chama alipiga kona mbili, si haba, kona mbili. Linapokuja sasa masuala pasi ndefu zile cross field passes kutoka upande mmoja kwenda kwingine, long passes alizipiga, long pass Chama alipiga moja. Naona umeshaona vizuri mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hizi za awali wacha nizifute wakati nikiendelea kukuorodheshea yale aliyofanya Chama katika mechi dhidi ya Wydad, ambayo unaweza kusema Chama huyu katika mechi hii hakuwa yule ambaye anafahamika mambo yake hususan kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kama nilivyotoka kueleza alichokifanya katika msimu uliopita. Lakini mambo mengine aliyofanya siku hiyo ilikuwa ni pamoja, ali create chances, tunasema chances alicreate mbili, si mbaya sana. Lakini kitu kingine alikifanya Chama katika mechi hii kilikuwa ni pamoja na, tunaweza kusema kuna kitu kinaitwa tackling, kuna kitu kinaitwa interceptions, kuna kitu kinaitwa clearances. Hii tackling ndio ile nitoka kueleza, kuingia uvunguni mwa mpinzani kuchukua mpira ni majukumu ya kiulinzi, lakini katika soka la kisasa mchezaji yoyote popote alipo, timu inapohama kutoka kumiliki mpira na kwenda kuzuia, yani kutoka kuwa mnashambulia kwenda kuzuia, basi kila mmoja alipo anatakiwa atekeleze majukumu yake ya kiulinzi kama wachezaji wengine. Ndio soka la kisasa. Sasa tackling siku hii alifanya sifuri Chama, ndio hakufanya tackling yoyote. Interceptions hakuna, alifanya moja, interceptions alifanya moja. Clearances, kuosha mpira, kuondosha katika eneo hatarishi, alifanya mara moja. Huyu ndiye Chama katika mechi hii. Lakini kuna kitu tunasema aerial duels, kupambania mipira ya juu. Yes, katika mechi dakika 61 tunataraji apambanie mipira ya juu. Chama alipambania mpira mmoja wa juu hakufanikiwa. Kwa hiyo alikuwa na zero aerial duels score. Hakufanikiwa kupambania mipira ya juu. Alipambania mmoja akashindwa. Lakini kuna mipira ya chini, ground duels. Hii alipigania haswa mipira hii ya chini. Alipigania mipira minane. Aliyofanikiwa ilikuwa mipira mingapi wajua? Mitatu. 3 katika 8 ni almost 38%. Hiki pia ni kiwango cha chini kwa sababu anapigania mipira ya chini lakini anashindwa kwa mipira mitano huku yeye akifanikiwa mipira mitatu. Nimejaribu kugusia tu vile alivyoonyesha katika mechi hii ambayo score zake ndio nilikwambia ni 6.9 kati ya 10 ambazo ni 69%. Alikuja kutolewa of course katika dakika 61, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya mipango ya Mwalimu Benchika kuiendea mechi kama ambavyo nimeshatoka kuelezea. Lakini kwa ufupi hakuonyesha kiwango chake bora sana akiwa yeye kama mshambuliaji miongoni mwa washambuliaji wawili, kwa sababu kama nilivyotoka kukwambia hakupiga shuti lolote la kulenga lango wala kutoka nje. Crosses, of course, crosses alipiga mbili, alifanikiwa moja. Moja katika mbili dakika zote 61 zilizokuwa hapo uwanjani. Kwa hiyo nimeeleza kwa kina namna hii ili kujua namna gani katika kipindi hiki Simba watamisi Chama katika kipindi ambacho anatumikia adhabu yake ya kufungiwa. Lakini tunafahamu anytime wakiyazungumza pengine adhabu hii inaweza ikaishia wiki, siku mbili, siku tatu, mwezi. Wanajua wenyewe viongozi wa Simba kwa maana waajiri na mchezaji mwenyewe Chama, wapi umekwazana, wapi imeonekana kwamba amefanya utovu wa nidhamu na hatua gani watachukua ili mwisho wa siku walimalize swala la mwajiri na mwajiri. Wanazo taratibu zao, kuna kamati maalum ya kushughulikia akiwemo kamanda mstaafu Suleiman Kova najua kushughulikia hilo eneo la kushughulikia masuala ya kinidhamu. Sisi wengine Tunapaswa kuzungumzia zaidi ya uwanjani. Masuala ya mgogoro wa kikazi baina ya mwajiri na mwajiriwa ni vizuri wakabaki wenyewe, watajua watakavyomalizana. Yes. Nadhani nimeeleza vya kutosha juu ya Chama kufungiwa kwake na athari ambazo pengine zinaweza zikapatikana ndani ya Simba kwa kutokuwapo wakati amefungiwa, chanya ama hasi. Wewe ndo unajua vizuri baada ya mimi kugusia katika maeneo mbalimbali nikidodosa, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Katika michuano ya kimataifa, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mechi ya mwisho nimeifanya kama rejea, walicheza dhidi ya Wydad ambayo kimsingi Simba walishinda 2-0. Yes, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara, ushiriki wake mpaka sasa kama nilivyotoka kueleza, amechangia mabao matatu kati ya mabao yote ambayo Simba amefunga, kwa sababu amefunga mawili, ametoa pasi saidizi ya mabao moja. Lakini kakugusia pia msimu uliopita alifanya nini. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Kumbuka channel hii upekee wake kulinganisha na chaneli nyingine nyingi zinazojadili masuala ya kimichezo hususan mpira wa miguu ni ukweli kwamba yenyewe inatanguliza facts. Ndio, yani kila mada ni vyema ikachagizwa na ukweli usio na shaka ndani yake, ushahidi usio na shaka ndani yake, fact based opinion. Nadhani mwenyewe umethibitisha katika haya tulitoka kuzungumza kuhusiana na Chama. Endelea kuunga mkono. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.